Ahlan wasahlan, mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine karimu sana. Tunazungumzia Jumatano tarehe 20 Mei mwaka huu wa 2020. Karibu tena kwenye mfululizo wa vipindi vyetu vya Kiswahili. Leo tukiwa tunazungumzia aina za vivumishi. Jina langu ni Mwalimu Mzee Kadima. Tumekuandalia mengi, tumekupikia mengi, kwa hivyo kaa mkao wa kula nikupakulie. Ikiwa tunasema kiamsha hamu cha leo kinasema bao la penalti halifungi kwa kichwa. Karibu sana. Naam, kwa hivyo tulikuwa tushasema kwamba vivumishi ni maneno ambayo hufafanua nomino. Kwamba vivumishi ni maneno ambayo hufafanua nomino. Mpenzi mtazamaji, angalia hapa studioni. Unaona nini? Naam, umemwona mwalimu. Huyu mwalimu unaweza ukasema ni mwalimu mfupi. Kwa hivyo mfupi ni kivumishi. Unaweza ukasema ni mwalimu mwembamba. Mwembamba ni kivumishi. Angalia, unaweza ukaona ubao. Ubao mweupe. Mweupe ni kivumishi. Kuna maandishi meusi. Meusi ni kivumishi. Kwa hivyo tulikuwa tumedadavua aina mbili. Leo tutaangalia aina nyingine, alafu tukimaliza aina mbalimbali, ikiwa muda utaturuhusu, huenda tukadadavua maswali mawili matatu ya mtihani wa kitaifa, na pia tutasoma arfa na kujibu maswali yenu. Kwa hivyo unaweza ukatagusana nasi kupitia nambari zilizo kwenye kiwambo cha runinga yako. Naam, tuanze kwa kudadavua vivumishi vya a unganifu. Siku zote tunapozungumzia vivumishi vya a unganifu ni kwamba hupatikana tunapoambatanisha kiambishi ngeli na a. Kwa hivyo tunaweza tukasema kwamba hivi hupatikana tunapoambatanisha viambishi ngeli, viambishi, naomba nifute pale, viambishi ngeli na silabi a ili kuonyesha uhusiano wa nomino na kitajwa. Nitaelezea kwa mapana na marefu ili uelewe. Kwa hivyo labda tuangalie mfano ili mambo yaende kunoga kabisa. Kwa mfano, angalia mfano huu mpenzi mtazamaji. Tuseme kwamba mama wa mtoto. Mama wa mtoto. Hii wa hapa inaonyesha uhusiano wa mama ambaye ni nomino na mtoto. Inabainisha uhusiano uliopo kati ya mama na mtoto. Kwa hivyo ile wa pale kinaitwa kiunganifu a ama kivumishi cha a unganifu. Kwa hivyo mama nomino, wa tunaita kiunganishi ama kiunganifu a, kiunganifu a. Mfano mwingine ama tuandike kwa wingi tuseme kina mama wa watoto. Kina mama wa watoto. Kwa hivyo hii ni ngeli ya a wa, ngeli ya a wa. Tutajie mfano mwingine kwenye ngeli nyingine yote ambayo unaijua. Kwa mfano tupate mwanafunzi mmoja pale nyumbani. Naam, ninakupata vizuri sana mwanafunzi.
Umegonga ndipo. Umesema ganda la mua. Vizuri sana mwanafunzi. Ganda la mua. Hii la ni kivumishi cha a unganifu. Kivumishi cha a unganifu. Wingi wake tusemeje? Na mpenzi mtazamaji, jaribu. Safi kabisa. Kwa hivyo tutasema maganda ya miwa. Maganda ya miwa. Li ya, hilo ni kundi la lia. Kwa hivyo utapata kwamba viunganifu hivi ama kiunganifu cha a ama a unganifu hubadilika badilika kulingana na ngeli, hubadilika badilika kulingana na ngeli. Kwa mfano tukawa na sentensi kama hii, tuseme uzi wa Loisi. Loisi jina la mtu. Uzi wa Loisi. Naam, kiunganifu a pale ni kipi? Safi kabisa. Wa. Alafu wingi tasema nyuzi za kina. Hasa Loisi ni wengi, kina Loisi. Barabara kabisa. Kile ni kiunganifu a. Na ngeli ya uzi inapatikana katika ngeli ya u, zi. Ngeli ya u, zi. Kwa hivyo hiyo ni baadhi ya mifano tu ambayo unaweza ukaipata tunapozungumzia kiunganifu a ama vivumishi vya a unganifu. Tunasisitiza kwamba huwa vinabadilika badilika kutegemea nomino za ngeli mbali mbali. Tupige hatua nyingine basi, tuangalie vivumishi viashiria. Vivumishi viashiria. Vivumishi viashiria. Kuashiria ni kufanya nini? Jaribu mpenzi mtazamaji. Naam, nakupata vizuri sana mpenzi mtazamaji wangu kwamba kuashiria ni kuonyesha. Kwa hivyo vivumishi viashiria ni vionyeshi. Tunaweza pia tukaviita vionyeshi. Kwa nini tunaviita vionyeshi? Sijui mbona natumia vidole kufuta ile hali nina kifutio. Jamani, tunatumia mate na wino ungalipo jamani. Kwa hivyo vionyeshi ni vionyeshi kwa sababu vinaonyesha mahali ambapo nomino ilipo, mahali nomino inapopatikana. Nomino inaweza ikawa karibu. Kwa mfano, ikiwa una mtoto wako, unaweza ukasema mtoto huyu. Kwa hivyo huyu ni kiashiria. Akiwa mbali utasema mtoto huyo, mbali kidogo. Huyo ni kiashiria. Na akiwa mbali utasema yule, utasema yule. Kwa hivyo kwa kifupi tunasema kwamba huonyesha mahali ilipo nomino, mahali ilipo nomino, kwamba nomino inaweza ikawa karibu. Ikiwa karibu huwa tunasema hapa. Ikiwa mbali kidogo tunasema hapo, na ikiwa mbali tunasema pale. Kwa hivyo hivyo ndivyo viashiria, na hivi huwa vya aina tatu, huwa vya aina tatu. Kwa hivyo tuvitaje tu pale nyumbani, mpenzi mtazamaji wangu, mwanafunzi wangu, kina mama, wazee, kina baba, pale nyumbani najua mnanipata kwa uzuri sana. Jaribu kunitajia. Naam, nawapata vizuri sana. Asante sana mpenzi mtazamaji, kwamba aina ya kwanza huwa viashiria vya kawaida. Viashiria vya kawaida. Aina ya pili ni viashiria radidi. Viashiria radidi. Ya tatu ni viashiria visisitizi. Visisitizi. Barabara kabisa. Najua unatupata vizuri pale nyumbani jinsi tunavyotiririsha lugha hapa studioni. Endelea kutagusana nasi kupitia nambari zilizo kwenye kiwambo cha runinga yako. Tutumie ujumbe kwenye WhatsApp ama ujumbe wa moja kwa moja, uliza maswali tutayajibu mwishoni mwa kipindi. Tuangalie viashiria vya kawaida. Angalia mfano huu mwanafunzi. Angalia mfano huu. Tutumie nomino kama tuzo. Tuzo. Tuseme tuzo hii imenifaa. Tuzo hii imenifaa. Naposema imenifaa, ushatambua kwamba tuzo ni nomino katika ngeli ya e, z wala si e, l, ya. Kwa hivyo tuzo hii imenifaa. Hii ni kiashiria. Na ni aina gani ya kiashiria? Ni kiashiria cha kawaida. Alafu wingi tutasema tuzo hizi sasa sisi ni wengi, tutasemaje? Tuzo hizi zimetufaa. Kwa hivyo tuzo hizi zimetu, ni inakuwa tu alafu fa. Naam, hizi ni kiashiria cha kawaida. Kwa hivyo hii inamaanisha tuzo yenyewe inapatikana karibu. Hapa ni karibu. Hapa ni karibu. Hapo ni karibu. Ndio maana tunasema hii karibu na wewe. Kwa mfano sasa tuseme tuzo inapatikana mbali kidogo. Tuzo inapatikana mbali kidogo, utasemaje? Vizuri sana mpenzi mtazamaji, umegonga ndipo kwamba tuzo hiyo imenifaa. Alafu wingi tutasema tuzo hizo zimetufaa. Barabara, barabara kabisa. Mambo yanaendelea kuwa matamu kabisa kwenye siku hii ya leo ya utamu. Tunazungumzia Jumatano, siku ya Kiswahili na utamu wake. Naam, tuangalie mfano wa tatu. Sasa hii inamaanisha kwamba tuzo hii inapatikana mbali kidogo. Si mbali sana. Unaiona. Kwa hivyo tuzo hiyo imenifaa, tuzo hizo zimetufaa. Hiyo kiashiria cha kawaida. Hizo kiashiria cha kawaida katika wingi. Tuzo ile ilinifaa ama ime, tunazungumzia wakati timilifu me. Imenifaa. Tuzo zile zimetufaa. Kwa hivyo hiki ni kiashiria cha kawaida, pia zile ni kivumishi kiashiria cha kawaida, lakini sasa hapa ni mbali, pale ni mbali. Kwa hivyo hivyo ndivyo viashiria vya kawaida, vivumishi viashiria vya kawaida. Ikiwa umemakinika sana utakumbuka kwamba viashiria vyenyewe huenda vikabadilika badilika kutegemea na ngeli ama nomino za ngeli mbalimbali. Kwa mfano kama ni li ya, tutasema hili, hilo, hapo ni karibu. Ikiwa mbali tutasema hilo, alafu ikiwa mbali tutasema lile. Kwa hivyo utapata kwamba vinabadilika badilika kutegemea na nomino Za ngeli mbalimbali. Tuangalie viashiria radidi. Barabara, barabara, barabara kabisa. Barabara, barabara kabisa. Tuangalie viashiria radidi. Viashiria radidi. Naam, kuradidi ni kufanya nini? Kule ni kurudia rudia. Unaporadidi kitu unarudia rudia. Kwa hivyo viashiria radidi ni vile ambavyo hujirudia rudia. Hujirudia rudia. Kwa mfano, tupate mfano. Tuangalie nomino cherehani. Tazama sentensi hii. Cherehani. Kwa hivyo tutasema cherehani hiki hiki. Cherehani hiki hiki kilinunuliwa. Kilinunuliwa. Hiki hiki ni kiashiria ambacho kimejirudia. Umesema hiki tena umerudia hiki, kwa hivyo unaradidi, na unaporadidi hivyo unasisitiza. Kwa hivyo hivi usisitiza ama utilia mkazo kwa kujirudia rudia. Cherehani hiki hiki kilinunuliwa. Cherehani ni nomino katika ngeli ya ki vi. Kwa hivyo wingi tutasemaje? Naam. Jaribu, jaribu pale nyumbani na kupata vizuri sana mpenzi mtazamaji wangu. Hongera, umesema vyerehani hivi hivi vilinunuliwa. Hivi hivi ni kiashiria radidi. Na hapa ni karibu, hapa ni karibu, hapo ni karibu. Naomba nipate funda la maji ili mambo yaendelee kuwa bambam kabisa pale nyumbani. Naam, sasa tupige hatua tuseme sasa cherehani kinapatikana mbali kidogo. Cherehani kinapatikana mbali kidogo. Naam, tutasemaje? Tutasema cherehani hicho hicho kilinunuliwa. Cherehani hicho hicho kilinunuliwa, kiashiria radidi. Wingi tasema vyerehani hivyo hivyo vilinunuliwa. Vilinunuliwa, kiashiria radidi. Sasa tupige hatua tuseme cherehani chenyewe sasa kinapatikana mbali. Una rafiki yako unazungumzia kuhusu cherehani ambacho kinapatikana mbali. Tutaashiria vipi pale? Naam, nina vifutio viwili, kwa hivyo naweza nikatumia chochote kwa raha zangu kwa sababu nafasi inanikubalia. Naam, nambari ya tatu. Sasa tumesonga mbali ama cherehani chenyewe kinapatikana mbali. Naam, tutasema cherehani. Naam, tutasemaje? Naam, vizuri sana. Cherehani, cherehani kile kile, kile kile kilinunuliwa, kilinunuliwa. Kile kile ni kiashiria radidi. Alafu wingi unaweza ukasema vyerehani vile vile vilinunuliwa. Naam, tuangalie sasa viashiria visisitizi. Viashiria visisitizi. Hivi pia husisitiza ama hutilia mkazo, lakini ni tofauti kidogo na hivi viashiria radidi. Tupate mfano, tuzungumzie kuhusu kiatu.
Tasema kiatu kiki hiki kinapendeza. Kinapendeza. Sasa unaona hapa tunatilia mkazo pia. Kiki hiki. Kiki hiki. Hicho ni kiashiria kisisitizi. Wingi tutasema viatu vivi hivi vinapendeza. Pale ni wakati ambapo kiatu chenyewe kinapatikana karibu. Kikiwa mbali kidogo tutasemaje? Kiatu chenyewe kikiwa mbali kidogo, naam, tutasema kiatu kicho hicho. Kiatu kicho hicho kinapendeza. Alafu wingi viatu vivyo hivyo vinapendeza. Alafu kikipatikana mbali basi tutasema kiatu kile kile kinapendeza. Umegundua nini kwenye sentensi hiyo, mpenzi mtazamaji? Angalia hapa mpenzi mtazamaji. Pia angalia hapa. Kwa hivyo utapata kwamba viashiria radidi na viashiria visisitizi katika hali ya kuwa mbali huwa vinafanana. Unaona vimefanana? Umetambua hilo? Vizuri sana. Kwa hivyo kile kile, alafu viatu vile vile vinapendeza. Na kupata vizuri sana mwelekezi wangu ananiambia mambo yanaendelea kuwa bamba kabisa. Tuangalie aina nyingine ya viashiria. Tuangalie aina nyingine ya viashiria. Naam. Hiyo ni aina ya tano, inaitwa viashiria vya nomino. Viashiria, si viashiria bali vivumishi, samani. Vivumishi. Vivumishi nomino au vivumishi vya nomino. Tulishasema maana ya nomino kwamba ni neno linalotumika kutaja mtu, kitu au jambo. Sasa vivumishi nomino utapata kwamba ni nomino tu ambayo imetumika kuvumisha nomino nyingine. Ni nomino ambayo imetumika kuelezea zaidi kuhusu nomino nyingine, kwamba ni nomino inayovumisha nomino nyingine. Tupate mfano ili uwe mweledi wa mambo haya. Tuone nomino ikivumisha nomino nyingine. Nomino ikivumisha nomino nyingine. Tuseme mwanafunzi mtazamaji ameketi. Mfano mzuri sana. Ni mfano mzuri sana ukiwa pale nyumbani, hata ikiwa hujapata kiamsha kinywa unashiba tu, kwamba mwanafunzi mtazamaji ameketi. Sasa unaona mwanafunzi ni nomino, pia mtazamaji ni nomino, lakini sasa hivi mtazamaji imetumika kuelezea zaidi kuhusu mwanafunzi. Kwa hivyo ni nomino ambayo imetumika kama kivumishi.
Ni nomino ambayo imevumisha nomino nyingine. Kwa hivyo mtazamaji, inaitwa kivumishi nomino. Hiki ni kivumishi nomino ama ni kivumishi cha nomino. Mfano mwingine tunaweza tukasema pesa mfukoni huleta maringo. Pesa mfukoni huleta maringo. Kusema ukweli, huu ni ukweli usiokuwa na nguo. Watu wakiwa na pesa wanakuwa na maringo sana. Kwa hivyo pale tunaposema pesa mfukoni, mfukoni ni nomino, lakini imetumika kuelezea zaidi kuhusu pesa ambayo ni nomino. Kwa hivyo mfukoni ni kivumishi nomino, ni kivumishi nomino. Baba walevi hawapendezi. Nambari ya tatu. Baba walevi hawapendezi. Hawapendezi. Je, ukiwa mlevi hata mama huwa anaogopa kuambia watoto wake kuwa wewe ni baba. Ndio maana tunasema baba walevi hawapendezi. Kwa hivyo walevi hiki ni kivumishi nomino. Nafikiri umenielewa vizuri. Kwa hivyo naomba nipate funda la maji ili mambo yaendelee kuwa bambam. Naam, tuangalie sasa vivumishi viulizi. Vivumishi viulizi aina ya sita ile. Vivumishi viulizi, vivumishi viulizi. Siku zote viulizi huwa ni maneno ya kuulizia tu. Haya ni maneno ya kuulizia tu. Kwa hivyo haya ni maneno ya kuulizia. Kwa hivyo huwa vya aina mbili, ni vya aina mbili. Kuna vile visivyochukua kiambishi ngeli, kuna vinavyochukua kiambishi ngeli. Kwa mfano ni viwili hapa, kuna p, kuna kiulizi p, alafu kuna kiulizi ngapi. Kwa hivyo tumeweka hiki kistari ili kuonyesha kwamba sehemu hii huenda ikabadilika badilika, viambishi vya hapa vitabadilika badilika kulingana na ngeli ama nomino ya ngeli hiyo. Tupate mfano. Tutuulize swali tukitumia p, tutasemaje? Naam, jaribu pale nyumbani, tunga sentensi ukitumia kiulizi p. Naam. Vizuri sana mpenzi mtazamaji. Tunaweza tukasema ubao upi utatumika leo? Utatumika leo. Hilo ni swali. Hii upi kinaitwa kivumishi kiulizi, na huwa kinabadilika badilika ama kinachukua kiambishi cha ngeli. Kwa mfano tutasema wingi, tutasema mbao zipi. Unaona kimebadilika, mbao zipi zitatumika leo. Ama kama ni gari, tunaweza tukasema gari lipi litatumika leo. Kama ni simu utasemaje? Simu ipi itatumika leo. Vizuri sana. Na ikiwa ni kitabu, kikiwa ni kitabu, kitabu kipi kitatumika leo, alafu vitabu vipi vitatumika leo. Kwa hivyo utaona kinachukua, unaona kinabadilika badilika, akibaki vivyo hivyo kinabadilika kulingana na nomino. Kwa hivyo tunasema kinachukua kiambishi ngeli. Kule kubadilika badilika kulingana na nomino ndivyo tunamaanisha kinachukua Kiambishi ngeli. Inachukua kiambishi ngeli. Naam, tupate mfano wa ngapi? Ngapi? Naam. Jaribu pale nyumbani nikitafuta mfano wangu mzuri. Naam. Mikunga wangapi walivuliwa? Mikunga ni aina ya samaki. Mikunga ni aina ya samaki. Kwa hivyo unaweza ukasema mikunga wangapi? Mikunga wangapi walivuliwa? Hii wangapi ni kivumishi kiulizi. Hii ni ama huyu ni samaki, huyu ni samaki. Angalia sentensi hii. Wakunga wangapi waliwazalisha? Waliwazalisha. Naam, nimekufunza kitu pale kwamba mkunga samaki akiwa mmoja, wakiwa wengi ni mikunga. Huyu ni samaki. Na tunapozungumzia mkunga wa mtu yule wa kuzalisha, wingi tunasema wakunga. Huyu basi ni mtu. Nimekufunza leo ikiwa ulikuwa hujui hilo. Kwa hivyo wakunga wangapi waliwazalisha? Wangapi ni kivumishi kiulizi. Tupate vivumishi ama visivyochukua viambishi ngeli. Visivyochukua viambishi ngeli. Naam. Pia hapa tutaangalia gani, hicho hakichukui kiambishi ngeli na hutumika katika ngeli zote. Hutumika katika ngeli zote kuuliza maswali. Naam. Alafu kuna kingine kisichochukua kinaitwa nani. Nani hiki hutumika katika ngeli ya a watu. Hutumika katika ngeli ya a watu. Kwa hivyo utapata kwamba gani haichukui kiambishi ngeli, kumaanisha itabakia vivyo hivyo kwenye nomino zote. Kama ni mtoto utasema mtoto gani analia, utasema mtoto mgani. Ukisema mtoto mgani umeboronga, umeboronga, utakuwa umevuruga lugha. Inabakia vivyo hivyo kwa sababu tunasema haichukui kiambishi ngeli. Mifano, acha niangalie mfano wangu kwanza kabla sijaruhusu mfano wako. Kisu gani kinakata? Kisu gani kinakata? Na ni kiulizi, kwa hivyo kuna ile alama ya kiulizi. Kwa hivyo gani ni kivumishi kiulizi kisichochukua kiambishi ngeli. Kitabakia hivyo, tutasema visu gani vinakata, mwalimu gani anafunza, kalamu gani inaandika, maandishi gani yamefutwa. Kwa hivyo hakibadiliki. Tuangalie, tutumie nani. Nani tunaweza tukasema u mwalimu nani, u mwalimu nani, u mwalimu nani. Unaona kivumishi kwa sababu huwa kinaelezea kuhusu nomino, ni vizuri siku zote kikifuatwa na, unaona, nomino kivumishi, nomino kivumishi. Hapa kuna mfano mwingine upi? Nomino kivumishi, nomino kivumishi, nomino kivumishi, kwa sababu kinaelezea zaidi kuhusu nomino. Tupate aina nyingine sasa, vivumishi vya sifa. Vivumishi vya sifa. Nifute wapi? Naomba nifute hapa. Vivumishi vya sifa.
Vivumishi vya sifa. Vivumishi vya sifa. Naam, unaweza ukatagusana nasi kupitia kwenye kiwambo cha runinga yako. Kuna nambari zetu za simu pale. Tutumie ujumbe kwenye WhatsApp, tutumie arafa ya moja kwa moja, tutumie maswali, changamkia kipindi ili tupate pale nyumbani unatupata vizuri au mambo vipi. Kwa hivyo nambari zipo kwenye kiwambo cha runinga yako. Ikiwa ndio unaungana nasi sasa hivi, tunazungumzia aina ya vivumishi na sasa tunataka kuangalia aina nyingine ambayo tunasema ni vivumishi vya sifa. Vivumishi vya sifa. Nafikiri tukizungumzia hivyo basi tutakuwa tumegonga ndipo. Tunaweza tukachambua maswali mawili matatu, alafu tusome arafa zenu, tujibu maswali na tukamilishe mkao wetu wa leo. Kwa hivyo tuangalie vivumishi vya sifa. Naam, jinsi tunavyosema ni kwamba vinaonyesha tu sifa za nomino. Huwa vinaonyesha sifa za nomino. Kwa hivyo kuna sifa ambishi, kuna sifa ambishi. Tunaposema sifa ambishi ni kwamba ni sifa ambayo inachukua kiambishi ngeli. Kwa hivyo hivi ama naam, hivi kumaanisha vivumishi vya sifa ambishi hivi huchukua kiambishi ngeli, kwamba huweza kubadilika badilika kulingana na nomino ya ngeli hiyo. Kwa hivyo, samani mpenzi mtazamaji, kuna sifa nyingi tu, lakini tupate tu mifano. Sifa ambishi ni nyingi tu. Kuna sifa zuri, tunaweka kistariki kwa sababu tunaonyesha kwamba kuna kiambishi ambacho kinaweza kikaongezwa pale kulingana na nomino. Kuna sifa baya, naam. Kuna sifa refu, kuna sifa dogo, kuna sifa kubwa, kuna sifa eupe, kuna sifa eusi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo hivyo ndivyo ama ni baadhi tu ya mifano ya viambishi ama vivumishi vya sifa ambishi. Sifa ambishi. Naam, kwa mfano tukiwa na sentensi, mifano ya sentensi, naona muda unatupa kisogo. Tumebakisha takriban dakika 10 hivi na upuzi. Naam, tuangalie, tumie sifa baya. Tuseme chakula kibaya kilitupwa. Kilitupwa. Kwa hivyo unaona kimechukua kiambishi cha ngeli. Hiki ni kivumishi cha sifa ambishi. Wingi tutasema vyakula vibaya vilitupwa. Tutungie sentensi ukitumia refu, sifa refu katika ngeli ya uzi pale nyumbani. Sadakta mpenzi mtazamaji, umejibu vizuri sana. Kwa hivyo tutasema hivi, tutasema hivi, tutasema hivi, naam, tutasema hivi, unywele mrefu utakatwa. Utakatwa. Mrefu ni kivumishi cha sifa ambishi. Unaona Kinabadilika badilika. Alafu wingi tutasema nywele ndefu. Siseme nywele mrefu, ni nywele ndefu. Zitakatwa. Ngeli ya u zi. Ngeli ya u zi. Tukiendelea kudadavua, tunaweza tukaangalia sifa kapa. Sifa kapa. Tunasema ni kapa kwa maana ya kuwa ni sifa ambayo haichukui kiambishi cha ngeli, haichukui kiambishi cha ngeli. Kuna baadhi ya sifa ambazo hubakia vivyo hivyo. Kwa mfano, tukiwa na kivumishi kama safi. Safi, tukiwa na kivumishi kama safi. Safi haitabadilika katika nomino zote, katika ngeli zote haitabadilika. Utasema tu mama safi amepika, chakula safi kikaliwa, wageni safi wakafika, watoto safi wakaingia. Unaona, wafanyikazi safi wakafika. Kwa hivyo utapata kwamba safi hakibadiliki. Kwa hivyo ni kivumishi cha sifa kapa. Mfano mwingine, murua, mufti, ghali, ghali, fasaha, hodari, hodari. Naam, mifano mingine. Naam, vizuri sana, rahisi na kadhalika na kadhalika. Mifano ni mingi sana, mifano ni mingi sana. Ukikumbuka tulipokuwa tukizungumzia vivumishi vya idadi, tuliweza kutaja maneno kama 9, tukataja 6, tukataja 7, tukaona kwamba havichukui viambishi ngeli. Kwa hivyo utapata sifa ni nyingi tu. Kwa hivyo tukimalizia malizia, tuangalie mifano ya sentensi. Tuwe na sentensi kama hii: Gilberto amebeba. Naam. Gilberto, jina la mtu hilo. Gilberto, Gilberto, Gilberto amebeba sahani, amebeba sahani safi, amebeba sahani safi. Safi ni kivumishi cha sifa kapa. Wingi tutasema kina Gilberto wamebeba sahani safi. Ama Ted hupenda bidhaa kali. Si kali, kuna tofauti ya kali na ghali. Ghali ni bei ambayo ijuu, alafu kali unaweza ukaangalia kwenye kamusi yako, unaweza ukasema mama mkali, mzee mkali, mbwa mkali na kadhalika. Kwa hivyo Ted hupenda bidhaa ghali. Bidhaa ghali. Halafu labda tuseme mtihani rahisi umefanywa. Mtihani rahisi umefanywa. Rahisi itabadilika hivyo, itabakia vivyo hivyo. Utasema mtihani mrahisi? Hapana. Nimesikia watu wakisema amekuja virahisi, si safi. Kwa hivyo rahisi hubakia vivyo hivyo kwa sababu ni sifa kapa. Naam, kufikia pale tunaweza tukaangalia kwa haraka haraka vivumishi vya pekee. Naam, vivumishi vya pekee kwa kutaja tu haraka haraka kwa sababu ya muda. Muda unatupa kisogo. Vivumishi vya pekee. Kwa hivyo hilo nitaliacha kama swali la uporo, ulidadavue pale nyumbani ili upate kuvijua zaidi. Lakini huwa ni vitatu tu. Kuna enye, Na enyewe, alafu kuna ngi na ngine, alafu ote na oote. Naam, tuangalie swali hili moja, alafu labda tutaangalia ikiwa mmetutumia ujumbe haraka haraka. Tuangalie swali hili moja la mtihani wa kitaifa. Huo ni mwaka wa 2010 na ni mengi, lakini acha tuangalie 2019, 19. Chagua sentensi yenye kivumishi kiulizi. Naam, chagua sentensi yenye kivumishi kiulizi. A inasema leo wameapishwa wangapi? Ba, wasusi wanaelekea wapi? Huyu atavikwa pete gani? Da, mashubaka haya yalitengenezwa lini? Ukiangalia A, leo wamepitishwa wangapi? Ukiangalia A, sijui ikiwa mwelekezi angali na swali hilo. Naam, utapata kwamba wameapishwa ni kitenzi. Wangapi ikiwa ni kiulizi, si kiulizi kivumishi, si kivumishi kiulizi, kwa sababu kinaelezea kuhusu kitenzi na kivumishi elezea kuhusu nomino. Kwa hivyo A si sawa. Ba, wanaelekea wapi? Wapi ni kiulizi, lakini wanaelekea ni kitenzi. Kwa hivyo wapi inafafanua nini? Kitenzi. Kwa hivyo si nomino. Ukiangalia da, mashubaka haya yalitengenezwa lini? Yalitengenezwa ni kitenzi. Kwa hivyo lini imefafanua kitenzi, kwa hivyo si kivumishi kiulizi. Kwa hivyo jibu sahihi pale ni kwamba huyu atavikwa pete gani? Gani pale ni kivumishi kiulizi. Kuna maswali mengine kwenye mwaka 2017, 2016 na kadhalika na kadhalika. Sijui ikiwa mwelekezi ataturuhusu angalau tujibu maswali mawili matatu hapa. Naam, acha tuangalie kwenye WhatsApp. Watu wamechangamkia kipindi kweli kweli. Naam, acha tuangalie baadhi ya maswali. Na walimu pia naona wamechangamkia kipindi sana, na mwalimu Steven Macharia, namuona Sami Mwangi, mwalimu Brenda na pia Lois Simiyu wamesema wamependezwa na funzo la leo. Kuna huyu mwanafunzi anaitwa Innocent Wafula anauliza ikiwa gani, anauliza kivumishi gani kina wingi? Naam, gani tumesema inabadilika vivyo hivyo. Sentensi haibadiliki, inabakia vivyo hivyo. Sentensi ikiwa katika umoja, wingi, gani itabakia hivyo hivyo. Alafu swali jingine linasema, Mwalimu Mzee Kadima, nauliza kapa pia kinaweza kikaitwa kivumishi tasa? Naam. Naam, tunaweza tukasema kapa ni tasa, pia ni sugu, lakini hatupendi sana kutumia tasa kwa sababu unajua si neno zuri, linakosa adabu na heshima zake. Wewe unajua tasa ni nani? Kwa hivyo ni vizuri tutumie kapa kwa sababu shuleni tumefunzwa haya mambo ya tasfida. Tasfida ni matumizi ya adabu ama lugha yenye adabu. Kuna mwingine anasema kipindi kitamu sana, lugha inayomwagika kupindukia Limuru ndani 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 kabisa. Tunashukuru sana. Alafu salamu mwalimu, ulisema ya kwamba kusema mtoto mgani ni kuforoga lugha ama si kuforoga? Nilisema ni kuboronga. Huyu mtazamaji wetu anapendeza sana. Usiseme mtoto mgani, sema mtoto gani. Alafu Vivumishi sifa, nafikiri Faith tushajibu hilo. Tumesema sifa kapa, pia tunaweza tukasema ni tasa ama sugu. Alafu neno mfukoni katika hiyo sentensi ni kielezi cha mahali. Naam, si kielezi cha mahali kwa sababu tulisema pesa mfukoni. Pesa mfukoni. Kwa hivyo mfukoni inafafanua pesa. Kwa hivyo pale imetumika kama kivumishi. Lakini kinaweza kikawa kielezi cha mahali. Kwa mfano tuseme alichezesha ama shilingi ilichezea mfukoni. Ilichezea mfukoni. Pale sasa kinakuwa kielezi cha mahali. Alafu mwisho kabisa, aha. Neno virusi liko katika ngeli gani? Na virusi ni ngeli ya kivi, lakini aghalabu hupatikana katika wingi tu. Mara nyingi huwezi ukasikia mtu amesema kirusi. Virusi kwa kawaida hupatikana kwa wingi wake tu. Kwa hivyo mara nyingi utapata ni virusi vile, japo tunaiorodhesha katika ngeli ya kivi. Naam, nafikiri kufikia pale tumefika. Kufikia pale nafikiri tumefika hatima ya kipindi chetu cha leo. Tumedadavua maswala kuhusu vivumishi, tukataja vivumishi mbalimbali, tukatoa mifano, tukachambua swali moja la KCPE. Kwa hivyo umemakinika vizuri sana. Hadi panapo pumzi na uhai, kuonana ni majaliwa. Nimekuwa mwalimu wenu, Mwalimu Mzee Kadima, tukimaliza kwa kusema kwamba hauchi hauchi unakucha. Kwaherini.